Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, leo nimeamua kuja na darasa hili sana safi na zuri kwelikweli, ambayo linaitwa jinsi ya kuvuta wanunuzi katika biashara yako. Nimeona kwamba watu wengi tunalia katika biashara, katika mivuto ya biashara, na wengi tunalia katika kusoma mimi Kristu, sijui kusoma Qurani, sijui kusoma Kiarabu, sijui kusoma lugha yenu. Kwa hiyo nikaona anyway. Kwa hiyo leo nimeamua kuja na njia hii ambayo ni safi sana, haihitaji kusoma wala haihitaji nini, lakini ni njia ni nzuri, japokuwa haikai muda mrefu sana mvuto wake, lakini kimfaacho mtu chake. Kwa hiyo utachukua unga za miti hapa. Kama ukigaiwa magome basi utakuja kutwanga nyumbani kwako. Kama unaijua hii miti utaenda polini kuichuma uzuri kwa masharti ya kuchuma mti. Baada hapo utaisaga, utapata unga. Lakini kama huwezi basi nenda katika duka la dawa za asili liliopo karibu na wewe ununue dawa hizi ninazokutajia za aina nne. Kikubwa usisahau kusubscribe, bonyeza kitufe kilichopo chini ya video yako hii ubavu wa kulia kimeandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza all notification itakayojitokeza ili uwe wa kwanza kupata update zangu kadri siku nitakavyokuwa natoa. Kwa hiyo nenda katika duka la dawa za asili, nunua mti unaoitwa mwita, nunua mti unaoitwa mlipu, nunua mti unaoitwa mvuto, nunua mti unaoitwa mchekea. Kwa hiyo miti hii minne utakaipata basi utaichanganya pamoja kwa kipimo sawa. Lakini pia jambo la tano utanunua unga wa miski nyeupe. Unga wa miski nyeupe ukipata hiyo utachanganya pamoja katika dawa zako. Kama uligaiwa kipimo labda cha kwanza, labda umegawa vijiko vitatu vitatu umepimiwa, basi utavitia vyote kwa pamoja vijiko vitatu, na hii miski nyeupe ya unga kwa sababu ina mtindo wa pop sound, ina maana ina mlipuko. Kwa hiyo wewe utatoa kijiko kimoja, utachanganya dawa yako vizuri, utaitia ndani ya kibatari, yani ndani ya kandili. Kwa hiyo ukishaitia ndani ya kandili, baada ya hapo usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi, utawasha kandili yako, utatia mafuta taa, utawasha kandili yako mule kwenye kandili utatia dawa yako kidogo tu, utawasha kibatari chako. Ukishawasha kibatari chako utamuomba Mwenyezi Mungu sasa vile ambavyo unavyotaka. Kwa hiyo utaomba vizuri kabisa vizuri. Ukimaliza maneno yako, kile kandili yako utaiacha mpaka mafuta kwenye tenki yanaisha. Kwa hiyo usitie mafuta mengi, umeona, kwa sababu ukitia mafuta mengi kandili ina mtindo wa kwenda mpaka siku tatu. Umeona bwana? Kwa hiyo mpaka full tank yako ikiisha noma sana. Kwa hiyo kitu kinachohitajika unatia tu kidogo mafuta yako mule ya taa, kwa hiyo yanakuwa yanateketea kwa muda mfupi mpaka asubuhi ukiamka yamekwisha. Na dawa itakayobaki utaitumia kidogo, utachanganya kwenye mafuta ya kupaka, ndio mafuta ambayo utakayotumia kupaka kila siku. Umeona bwana? Pia vile vile dawa iliyobakia utatumia kupigia deki katika fremu yako, duka lako, biashara yako. Kama ni ya kupigia deki, kama sio ya kupigia deki basi unaweza ukajifusha wewe mwenyewe mfanya biashara. Kama umemweka kijana, dawa hiyo anahitaji atumie huyo kijana uliyemweka hapo. Kwa hiyo unaweza ukatumia wewe na mwenzako anaweza akatumia. Hii ni dawa nzuri sana sana ya kuvuta wateja, kwa hakika utapata maajabu makubwa sana. Kwa hiyo ikiisha hii dawa na mvuto wako utakuwa umekwisha, kwa hiyo utatengeneza tena. Kwa hiyo huo ndio mtindo wako, sijui unanielewa? Ndio maana nikasema haikai muda mrefu, ila kimfaacho mtu chake. Kwa hiyo ikiisha unatengeneza tena, ikiisha mtindo wako huo utakuwa unacheza mchezo wa patapotea kwa msemo wa vijana wa leo. Ila usisahau kusubscribe mwanafunzi wangu, kushare kwa wingi ili mradi wanafunzi wengine wazidi kupata. Lakini pia vile vile mwanafunzi wangu naomba nikusihi kabisa, ewe kijana wangu, naomba unifollow Instagram na Facebook, unatumia Babu Bidabida. Sina mengi ya ziada, wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.